God is not weak, so he can reveal himself to the weak people.
Mungu sio mdhaifu hata ajifunue kwa watu ambao ni dhaifu.
God is not weak, so he can reveal himself to the weak people.
Mungu sio dhaifu ajifunue kwa watu dhaifu dhaifu.
Wanaokula kila kitu,
Those who eat everything, they wear everything,
wanaovaa kila kitu, wanaolala na kila mtu.
they sleep with anybody.
God is not weak to reveal himself to the weak people.
Mungu sio dhaifu hata ajifunue kwa watu ambao ni dhaifu dhaifu.
It's until you raise up.
Ni mpaka utakaponyanyuka.
Biblia inasema amka, amka, jivike nguvu zako e Sayuni, jivike mavazi yako mazuri e Yerusalemu.
The Bible says, wake up, wake up. Wear your ability. Wear your garments, O Jerusalem.
Kuna mahali unaamka unasema nitamtafuta Mungu, maadamu amesema anapatikana, I shall find him.
There is a place you wake up and you say, I will seek God, for he is found. Nitamtafuta.
Paya maratosia, I will find him.
Rabo shana Mose. Nitamtafuta.
Naweza nikatumia miaka 10, but I will find him.
I may use 10 years, lakini nitamtafuta.
Nikimpata anazuia, anafuta historia ya miaka 10.
When I get him, he will wipe away all the history.
Nikimpata anafuta historia ya miaka mingi.
When I get him, he will wipe away all the history.
Paraya motaya shabeanota.
Kaya no sete. Ah, shana.
God is not weak to reveal himself to the weak vessel.
Mungu sio dhaifu hata ajifunue kwa watu ambao ni dhaifu dhaifu.
Hapa ndio mahali watu wanaacha vyakula.
This is the place people leave food.
Hapa ndio mahali watu wanaacha vitu vingi.
This is the place people leave many things.
Hutaki kufunga, unataka kumuona Mungu.
You don't want to fast, you just want to see God.
Hutaki hata kuomba, unataka kumuona Mungu.
You don't want even to play, you want to see God.
Hutaki wakati mwingine hata kwenda kanisani.
You don't even want to go to church sometimes.
Kama hutaki upati.
If you don't want, you never get.
Hutaki maombi umpati Mungu.
You don't want to play, you'll never get God.
Hutaki ibada umpati Mungu.
You don't want worship, you'll never get God.
Unajua moja ya kanuni kubwa sana kwenye ulimwengu wa roho is what we call the law of desire.
You know, one of the great principles in the spiritual realm ni kanuni ya matamanio, kutaka.
Kutaka. Anasema mtakeni Mungu na nguvu zake.
He says, desire God and his power.
Sasa kutaka sio kuja hapo kusema mchungaji namtaka Mungu.
Desiring is not coming here and say, Pastor, Pastor, I just want God.
Don't talk like a baby.
Usiongee kama mtoto.
Wanting God is a wrestle.
Kumtaka Mungu ni kushindana.
Yaani kuna saa na nyamaza, unaambia hata ukinyamaza mimi ni wa kwako.
There is a time he keeps quiet and you tell him, even if you keep quiet, I am yours.
Ukiongea mimi ni wa kwako.
When you talk, I'm yours.
Ukisema mimi ni wa kwako.
When you are quiet, I'm yours.
Usiposema mimi ni wa kwako. Kwa hiyo haunishutui usiposema.
When you don't say, I'm yours. So you don't shock me when you don't say.
Lakini hata ukisema pia haunishtui.
So even when you say, you never shock me.
Kwa kuwa mimi na wewe tumekubaliana ni milele.
Because we have agreed to each other for forever life.
It's until you are ready to wrestle.
Ni mpaka utakapokuwa tayari kushindana.
Malaika huyu alikutana na Yakobo.
This angel met Jacob, the angel of God.
Anaitwa malaika wa Bwana. That means was Jesus himself.
It means ni Yesu mwenyewe.
Malaika wengine wote walipoulizwa unaitwa nani, walisema naitwa Gabrieli, naitwa Mikaeli.
Other angels just told them.
Lakini huyu akasema ya nini kuniuliza jina langu? Why are you asking my name?
All the angels, when they were asked, they mentioned their name. But this angel said, why hast thou asked my name?
Sir, do you want God?
Unamtaka Mungu?
Unamtaka Mungu? Aisha, huyu Mungu lazima ukumbuke tangu siku za Yohana Mbatizaji mpaka sasa ufalme wa Mungu una nguvu
From the day of John the Baptist, the kingdom of God suffers violence.
na unatekwa na wenye nguvu.
And those who are violent take it by force.
God is not a weak God to reveal himself to the weak vessels.
Mungu sio Mungu dhaifu, hata ajifunue kwa watu dhaifu.
Ukijiona kwa Ibrahimu utagundua kuwa mtu dhaifu.
When you see Ibrahim, you'll come to realize he was not a weak man. Never
Wewe ambaye unataka ufalme wa Mungu lazima ujue ya kwamba unapatikana kwa nguvu zipi.
you that God. You must know it suffers violence.
Ameshakupa nguvu, ameshakupa uwezo.
He has given you power and ability.
Achana nguvu za Roho Mtakatifu kwanza.
Leave the power of the Holy Ghost. That is yours.
Hivi mnajua haihitaji nguvu za Roho Mtakatifu kuja kanisani.
You know, it doesn't need the power of the Holy Ghost to come to church.
Inahitaji maamuzi.
It just needs decisions.
Umewahi kuamka unasema leo sijisikii kwenda kanisani.
Have you ever woke up and said, today I don't feel like going to church?
Unasahau kuna watu ambao wanaenda misikitini na kwenye ibada zao bila hata hawajajazwa Roho Mtakatifu, lakini hawaachi asubuhi, hawaachi mchana, hawaachi jioni.
You forget people. There are people who go to mosques even without the Holy Spirit. But they never stop in the morning, noon, and night.
Are you hearing me? Unanisikia ninachosema?
Unanisikia?
Hao watu wamejazwa Roho Mtakatifu.
Are you hearing me? Are they filled with the Holy Ghost?
Mbona wanaomba asubuhi, mchana, jioni na hawachoki?
Why they pray morning, afternoon, and night?
And they never get tired.
Unasema yani kwa kweli Roho Mtakatifu nisaidie leo, nisaidie leo kuomba.
You say, "Oh Spirit of God, help me today to pray."
Haupo serious kumtafuta Mungu.
You are not serious to in seeking God.
Haujaanza bado.
You have never started a journey.
Yaani kuna saa unaamka usiku unaliambia shuka, sikiliza.
There are times you wake up in the night and tell, "Wait, wait now, you veil.
Shuka kaa mbali na mimi. Na unanivutia sana lakini kaa mbali, nimeamua kwanza.
Just stay away. I have chosen."
Unapoamua Mungu analeta neema sasa. Kuanzia hapo unashangaa inaanza kuwa nyepesi.
And when you decide, God brings grace.
Inakuwa nyepesi kuamka usiku.
And from henceforth, it becomes easy.
Manake neema imeshafunuliwa. Roho Mtakatifu anakujoin.
It means grace has been revealed. The Holy Ghost joins you.
Baada ya hapo yule Mungu uliyekuwa unamtafuta kwa nguvu anajifunua kwako.
And after then, the God reveals himself.
Akishajifunua kwako maisha yako yanabadilika, hayawezi kuwa ya kawaida.
And if when he reveals himself, your life turns around and you never become the same again.